Redioni kavunja vunja, kachukua gari yake mpya Range, na ndio maana anaiheshimu, anaendesha kila Jumapili hadi Jumapili naye kama Sabato.
Okay, kwa hiyo wewe kwako kwa Baba Levo,
Hajai kununua gari Baba Levo, wala kununuliwa gari. Magari yake yote ya watu anaweka bondi, anaisha kwa Wahindi. Na pale nyewe amshukuru Dick Sound anamdai hela kibao za rangi na kupimpu, kubadilisha, kutoa matako ya nyani kuweka matako ya sungura. Yaani pale amsifie Diki, ana gereji bora, ni fundi mzuri. Anatengeneza magari bora hadi watumishi wa umma wanaona wanaenda pale. Serikali yote jua anatengeneza magari kwa Diki. Wale toli toli wale rafiki zangu hapa ipo. Wale wote wanatengeneza magari yao kwa Dick Sound. Kwa hiyo Diki ni mwaminifu na fundi bora. Ana vijana wazuri mule ndani gerejini kwake. Kawafundisha kiwango na wamesomea shule, wameenda shule. Wafanyakazi wa Diki wote unajua wamesoma shule kuhusu mambo ya rangi kwa upgrade. Wote wamesoma. Ndio maana Diki anapata tenda nyingi kupitia watumishi wa umma. Serikali yote magari yao ya vitolitoli, wale ndugu zangu niliokaa nao chuo Uganda wanatengeneza pale magari. Sasa yule Baba Levo kashindwa kusema tu hapa ndio kwa fundi Diki anaongoza kwa magari bora kwa ubunifu mkubwa. Eti anasema kanunuliwa gari wapi? Si kanunuliwa gari ulikuwepo. Yadi gani? Pale kwa Dick Sound kuna yadi. Alikabidhi hela wapi? Yeye apige kitu kanunuliwa, siku kukabidhi hela mbona hamna picha? Mbona hamna video?